Taasisi ya Shirikisho la Vijana Viongozi nchini YPC imeipongeza serikali kwa kuendelea kufanyia maboresho ya sera ya vijana, ikiwemo sera ya vijana ya namna ya kupata mikopo. Akizungumza na waandishi wa habari katika kongamano la vijana viongozi jijini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya vijana ya YPC Israeli Irunde amesema sera ya vijana kwa sasa inaruhusu kukopesha kuanzia vijana 5 na si vijana 10 kama ilivyokuwa awali.
Kama unafahamu, sisi tangu mwaka juzi hata mwaka jana tulizungumzia sana kuwasaidia vijana. Kwanza sisi tulilalamika kwa nini vijana wapewe mkopo wakiwa 10 wakati hawafahamiani, na kwa nini watu wenye ulemavu walazimishwe kukaa kwenye kikundi cha watu 10 wakati pengine ni ngumu hata kuwakutanisha hata wakiwa wawili. Lakini juzi tumeona tayari Waziri Jafo kupitia TAMISEMI ameshatangaza kwamba kanuni zimebadilishwa na zimeboreshwa, manake sauti na mapendekezo ya vijana ambao tumekutanisha huko nyuma yamesikilizwa, kwamba mpaka sasa hivi vijana sasa wanaruhusiwa kukopeshwa wakiwa 5 tu, sio lazima wawe 10. Na sasa vijana wenye ulemavu na walemavu na watu wenye ulemavu kwa ujumla sasa wanaweza hata mmoja peke yake anaweza kabisa akakopeshwa kupitia ule mfuko wa asilimia zile 10, yani 4 4 2.
Pia mkurugenzi wa YPC amesema ni wajibu kuwathamini vijana pamoja na kuwepo kwa maboresho ya sheria ya mahusiano kazini.
Mara nyingi sana tumepigania kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi zenye staha, wakiwa wanaajiriwa ama wakiajiriana ama wakijiajiri wenyewe, kwamba Watanzania tuthamini nguvu za watu wanaofanya kazi kwenye makampuni na mashirika yetu. Vijana wasitumiwe kama ndala, wafanye kazi, wajisikie na wenyewe wanayo maisha ya baadaye, kuliko kukaa kwenye kazi ambayo inakupa tu labda chakula na mengine hata chakula ni shida. Kwa katika kupigania umuhimu wa kuwa na kazi zenye staha, tunataka jamii ambayo inalipana vizuri, biashara zinafanyika kwa haki, mkulima mazao yake yanunuliwe kwa haki, ili kila mmoja atoke kutoka kwenye eneo ambalo anakuwa nalo.
Fredi Mtei ni mmoja wa washiriki wa kongamano la YPC, amebainisha lengo la kongamano hilo ni pamoja na namna kutatua changamoto za vijana, huku Irene Ringo akisema moja ya manufaa ya kongamano hilo ni kujiamini kwa vijana.
Lakini ningependa kusema kidogo kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi hapa. Kwa siku ya leo tunafanya kitu kinaitwa Youth Leaders Conference on Effective Networking in Public Life. Kwa hiyo tunataka kuona taasisi za vijana, network za vijana zikiendelea kuwa imara, lakini ushiriki wa vijana ukiendelea kuongezeka katika masuala ya public.
Katika hii semina nimejifunza sana vitu vingi, na kwa kushiriki tu inakusaidia wewe kubadilisha mtazamo kama kijana. Kabla ya hapo, kama mimi binafsi kijana, nilikuwa sielewi mambo kadhaa kuhusiana na kujiamini na kujitolea kuhusiana na mambo ya kuhusiana na vijana. Nilikuwa tunasubiria kwamba, na vijana wengi ndio tuko hivyo, tunasubiria kwamba tufuatwe au fursa zitufuate, lakini kwa hii ya leo imenifundisha kwamba hata sisi tunatakiwa kuchukua hatua. Sisi ndio tuwe mstari wa mbele kutekeleza vitu kuhusiana na vijana.
Taasisi ya Shirikisho la Vijana ya YPC ilisajiliwa mwaka 2003 kama kampuni isiyopata faida chini ya sheria ya makampuni, na mwaka 2019 ilisajiliwa kama asasi ya kiraia yani NGO, ikiwa na uwezo kujenga uwezo kwa vijana jinsia zote, ambapo katika kongamano hilo vijana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wamekutana kujengewa uwezo, ikiwa ni pamoja na namna vijana kufikia fursa. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Fusni Gim Galafoni